Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Amira almu'minin ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra ya sayyidata nisai alalamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika dakika hizi chache nilikuwa nataka nizungumze sifa za waumini. Mtu anayeitwa muumini ana sifa gani? Na ni sharafu kubwa sana, ni heshima kubwa mtu kuitwa muumini, kwa sababu daraja la mu'min ni daraja la juu, ni daraja la mtu amevuka kiwango cha shahada mbili, amevuka kiwango cha kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sasa amekuja kwenye steji ya kufanya kwa vitendo, yani ametoka kwenye nadharia na theory, sasa amekuja practical. Kwa hiyo steji ya mtu kuitwa muumini, huyu ni muumini, ni daraja kubwa sana. Na ndiyo maana makhalifa wa Mtume na maimamu baada ya Mtume walikuwa wanaposoma aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu, yani ewe mu'min, hususan al-Imamu al-Hasan alikuwa akisema labbaika ya Rabb, labbaik. Angalia neno labbaika, neno kuitikia neno labbaika, yani ni maitikizo kidogo mazito, yani ni maitikizo ya mtumwa anamuitikia Bwana, labbaik. Kwa hivyo mtu kuwa muumini ni daraja kubwa sana, sio daraja la kawaida. Innamal almu'min. Sasa kuna sifa nne za haraka haraka za mu'min. Sifa ya kwanza, mu'min ana tabia ya kukaa vizuri na watu. Hii sifa ya kwanza. Sifa ya pili, ana tabia ya kuwapendelea wenzake kheri kama anavyopendelea yeye. Sifa ya tatu ni mvumilivu akikumbwa ni matatizo. Sifa ya nne, ana tabia ya kumkabidhi mambo Mungu. Sifa nne hizi. Almu'minu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi. Mu'min ni yule ambaye hateti watu, hasengenyi watu, havutani na watu, hagombani na watu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mungu mwenyewe anamsifu kwenye Qur'an, anasemaje? Anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Muhammad, kwa nini umefanikiwa? Kwa nini watu wanakupenda?
Nini watu wanakuja kwako? Kwa sababu linta lahum, umekuwa laini, huna ugomvi na mtu, unazungumza na watu vizuri, unakaa na watu vizuri, unawatakia watu mema. Mungu anamwambia walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau ungekuwa una roho mbaya, huna habari na watu, una ubinafsi, una umimi, hao masahaba hata mmoja asingekaa, wote wangekukimbia. Sifa ya mu'min. Na ndiyo maana nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ilikuwa ndio benki ya watu wa Maka. Watu wa Maka mahala walipokuwa wanaweka amana zao kwa usalama ilikuwa ni nyumbani kwa Mtume. Tena sifa hii alipewa na watu wote wa Maka pamoja na dini zao tofauti, wakamuita As-Sadiqul Amin. Asante, mkweli mwaminifu. Sifa ya mu'min. Sifa ya pili, Mtume anayezungumza mwenyewe anasemaje? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Maneno mazito. Unataka uwe mu'min, uingie kwenye ile aya ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, lazima uwe unawatakia watu mambo mazuri kama unavyopenda, unavyojipendea wewe upate mazuri, basi wapendee majirani wapate mambo mazuri, wapendee wenzako. Hii ni sifa ya waumini. Lakini sifa ya pili ni swaburu na inda albala, anapokumbwa ni mitihani anasubira ili yabakie kwenye sifa ya imani. Haitoshi kwamba mimi ni Muislamu, haitoshi. Haitoshi mimi ni muumini, la. Nadhania lau si mitihani sote madrasa tungefaulu tukawa sote ni mashehe, lakini hatukufaulu kwenye mitihani. Sote tungekuwa ni mainjinia hapa, ni maprofesa, ni madaktari. Kwa hivyo sifa ya mu'min saburu na inda albala, akikumbwa ni mabalaa, ni matatizo mazito mazito, anasubiri. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja anapita njiani, anampata mama mmoja analia sana, analia kupita kiasi mpaka anakosa nguvu. Mtume akauliza, mama huyu ana nini? Akaambiwa, ya Rasulallah, tuwufiyat waladuhu, huyu amefiwa ni mwanawe, ana mtoto amembeba huyu mimba miezi 9, amemlea, amekuwa mkubwa, amekufa. Mtume akamfuata akamwekea bega, akamwambiaje? Asabru inda sadamati lula, subra ni pale jambo limekukumba, pale unasimama unamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale ndiyo subra, sio baada ya kumalizika tukio. Pale ndiyo subra. Asabru inda sadamati lula, limetokea pale unavumilia. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wanapo msoma historia yake, kuna kipindi namuonea huruma, hususan namuonea huruma Miaka aliyokaa Makka alipata tabu sana huyu bwana, sana. Anaswali anaswali, ndani ya swala anakuja mtu amechinjwa ng'ombe au ngamia, yale madude ya ndani, maini maini, yale matumbo, yale mauchafu uchafu, mtu anakuja anamtupia. Yuko ndani ya sala na hakuna mtu anaweza kumsaidia. Is alone. Ana gurupu dogo la masahaba. Jamaa wameteswa mpaka akawaambia nendeni Afrika, wakahamia Habasha. Tatizo. Mwenyewe anasema aliyenisaidia ni Khadija na Abu Talib. Angalia mtihani wa Mungu. Ametengwa, marufuku asinunue popote wala asiuziwe ni mtu yoyote. Wakabakia katika eneo lao Shi'b Abi Talib, mtaa tuseme Kinondoni kamtaa kama hapa mtaa wa Tarimba, wakabakia hapa. Hawaruhusiwi kununua mahala popote wala kuuziwa na mtu yoyote wala kutembelewa na mtu yoyote. Wakabakia na njaa mpaka wakawa wanatafuna majani. Sayyiduna Muhammad, la ilaha illallah. Jamani, hivi mnamjua Muhammad mwenyewe? Huyo Muhammad mwenyewe akinyanyua mikono sio anakuwa tajiri. Jibrili ashamjia anamwambia unataka mali, huu mlima wote naweza kubadilisha ukawa dhahabu, ukawa unauza. Waliokuwa wanamlinda ni watu wawili. Abu Talib ndiyo alikuwa anapambana, anasema huyu hamwezi kumwendea, huyu ni wangu. Abu Talib alikuwa yuko tayari kufa, Muhammad abaki. Khadija, wama adraka man hiya Khadija, mama huyu mpambanaji, historia haitomsahau. Mwanamke ambaye Mtume anasema mali yake ndiyo nimeitumia katika kueneza la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wameondoka ndani ya muda mmoja, 1 year, miezi michache tu, anaondoka Khadija. Mkono wa pesa unakatika. Anaondoka Abu Talib, hakuna mlinzi. Mungu anamwambia bwana, lazima uondoke Maka, Maka haikaliki tena hii. Mtume wa Mungu, Mtume akautangaza mwaka ule amul huzni, la ilaha illallah, mwaka wa huzuni. Mwaka ule ndio ikafanywa mbinu ya kumuua. Makabila yote ya Maka yakakusanyika, yakapanga usiku yende yakampige mara moja. Jibrili akamwambia, bwana, kuna mpango wa kukuua, naomba usiku uondoke zako. Akatoroka, ndio akaenda kujificha pangoni, msafara ukaanza wa Madina. Sifa ya mu'min ni saburun inda albala, ni mvumilivu wakati wa mabalaa. Asabru inda sadamati lula, pale likikukumba pale ndio unapoangaliwa sasa, ataweza hapa. Mungu wa maajabu kweli kweli. Angalia kwenye Qur'ani hii, Taghabun 15 anasemaje? Innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni fitna. Wallahu indahu ajrun adhim, lakini kwa Mungu kuna malipo makubwa sana. Mali nini mali? Watoto nini watoto? Inda Allah ajrun adhim, ni kitu ambacho kila mtu anakihitajia, ni kitu muhimu, ni kitu kizito.
Auladuna akbaduna tamshi ala wajhi al-ard, watoto ni sehemu ya miili yetu. Mtoto ni ini, mtoto wako ni ini lako linatembea, likiguswa umeguswa wewe. Ni kitu sio cha kawaida. Si hivyo tu, siku zote tunazaa wazazi, mashaallah, wanazaa, wanasema tunazaa kesho wanangu wanzike. Ndiyo maana ya kuzaa. Kwa nini tunazaa? Ili watoto wetu watustiri. Umestiriwa ni mwanao. Fitna, jambo zito hili. Wallahu indahu ajrun adhim, malipo ya Mungu haya makubwa zaidi. Msafara huu wa miaka michache tu, siku chache, na pia masiku yenyewe hatuyajui ya Rabbi, na haya maradhi yaliyojaa ya presha ya ajabu ajabu, maisha mafupi. Fitna ni kitu kikubwa, kitu kizito, kitu muhimu, kitu nakihitajia. Na ndio maana Mtume akasemaje kuhusu mali? I'mal lidunyak kaannaka taishu abada wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghada. Tafuta maisha kana kwamba hutokufa. Chakarika, hangaika, hakuna kulala, kana kwamba hutokufa. Lakini ukichakarika, ukihangaika, uijue akhira kana kwamba utakufa kesho. Lakini vile vile waumin katika sifa zao ataslimu lillah, sifa moja muhimu sana hii, al-imanu bilqadai walqadar, kuamini kwamba Mungu kuna mipango aliyokushaipanga kwetu sisi sote. Ana mipango yake Mungu ameipanga. Hiyo mipango hata ufanyeje iko tayari, kabla hatuja kuwepo tayari hiyo mipango ipo. Na muumini ni yupi? Ni yule ambaye anaamini yale yaliyopangwa na Mungu lazima yatufike. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, linalonifika mimi tayari Mungu amekushalipanga hilo linifike. Kuna mambo katika maisha, ndugu zangu, hata ujaribu vipi huyawezi. Wai huyawezi? Kwa sababu tayari yamekushapangwa na mwenyewe Allah. Yako hivyo, hayo huwezi kuyabadilisha hata uyafanyeje. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa maulana, yeye ndiyo mtawala. La ilaha illallah. Sisi wapi tunatawala baba? Sisi tumeazimwa. Mwenyewe mtawala. Kuna kijikitu akiona akupe anakupa, anakupa. Mwingine akiona asimpe hampi, pamoja na ujanja na ilmu na maarifa. Nchi za Ulaya kwa sababu ya kukosa imani hii ya kuamini kwamba kuna mambo hayo ni ya Mungu, ni yeye mwenyewe, ni mipango yake, ni matakwa yake. Moja ya matatizo waliokuwa nayo ni clinic za mambo ya nafsi. Katika nchi za Kiislamu, kliniki za kutibu mambo ya kisaikolojia na mambo ya kinafsi kwetu ni chache au hamna. Why? Katika jamii ya Kiislamu why? Kwa nini? Kwa sababu ya iman ya kwamba kuna mambo la hayo ni ya Mungu, hizi ni taratibu zake. Kwa nini ninakwenda kujinyonga? Why? Na tayari mimi najua kwamba kuna mipango yake yeye ameipanga kutoka siku ameumba mbingu na ardhi, kuna taratibu zake, kuna mambo hayo amekusha yaelekeza, ndiyo hivi. Kwa nini nakwenda kujinyonga? Kwa nini najipiga bastola? Why? Al-iman bilqadai wal qadar, kuamini mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya sifa ya mu'min, kuamini mipango ya Mungu. Angalia moja ya faida yake, kuamini mipango ya Mungu kuna kufanya ubakie katika mstari wa tauhid. Ukishatoka kwenye kuamini mipango ya Mungu, tayari shetani anakutia wasiwasi wa kutengeneza vijiungu vingine vidogo vidogo. Kwa sababu yeye tayari hawezi. Kuna mwingine anafanyaje? Kuna mwingine anayeweza. Al-iman bilqada'i walqadar. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, anakwenda Taif, anafika Taif, wazee wa Taif wenye mji, watu wa Taif wanatoa amri, wanaambiwa watu ndeni yule mzee mkamzomee na mumpige mawe. Rasulullah anazomewa, alafu anapigwa mawe. Mtume akapigwa mawe mpaka visigino vyake vikatoka damu. Mtume analia, anamwambia Mungu, ya Rab, hawa watu wanampiga mawe mtu ambaye hawamjui ni nani. Mungu, hawa utakwenda kuwaadhibu kwa sababu ya ujinga wao. Jibrili anamshukia Muhammad, ambaye Muhammad, nimetumwa, nipe amri, ardhi ya Taif niikamate kwa kiganja changu, niinyanyue juu, alafu niibadilishe chini. Angalia uvumilivu na mipango ya Mungu ya kwamba hapa Mungu alipanga yatanikumba haya ya kudharauliwa. Anamwambia Jibrili, la, huenda katika migongo ya watu hawa wa Taif watazaliwa watu watakaomtambua Mwenyezi Mungu mmoja na mtume wao. Naomba salawatu. Angalia kusalimu amri huku. Muhammad, wewe si unaweza kutoa amri? Jibrili, kamata ardhi. Anasema la, katika migongo ya hawa huenda akazaliwa mtu akaja kumtambua Mungu mmoja na kumtambua mtume. Taif, uvumilivu, kusalim amri ya kwamba ni mipango ya Mungu kwa hali ya juu. Anakuja Malakul Maut kuchukua roho yake. Ni mtu pekee ambaye Malakul Mauti aligonga mlango. Anagonga mlango, hodi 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 hodi. Binti ya Mtume Fatima anamuuliza ni nani? Sasa mimi ni mgeni, nimekuja kumuona Mtume. Wanamwambia Mtume ana shughuli hivi sasa. Mtume alikuwa amezimia. Bwana akaondoka. Mara ya pili akarudi, hodi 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 hodi, ni nani? Asema mgeni ana haja na kumuona Mtume, Mtume amezimia. Mara ya tatu, hodi hodi hodi, Mtume ameshtuka, akamwambia Fatima, unamjua anayegonga mlango? Asema simjui baba. Anaambia anayegonga mlango ni Malakul Maut, ni malaika wa mauti. Jaa li akhadhi ruhi abik, amekuja aitoe roho ya baba yako. Idhan lahu bidukhul, mpe ruhusa aingie. Malakul Mauti anapewa ruhusa ya kuingia. Anaingia kwanza kwa adabu, anamsalimia Mtume, anawasalimia na watu wa nyumbani kwa Mtume.
Assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alaykum ya ahlal bait. Anamwambia Mtume, nimetumwa nichukue roho yako, lakini una hiari, ukiniambia niondoke naondoka. Angalia maneno haya, ile aliyoilipanga Mungu, wewe uko na hilo. Anamwambia mimi sina matatizo kuchukuliwa roho yangu, lakini naomba kwanza aje rafiki yangu Jibrili niagane naye. Malakul mauti anaondoka, Jibrili anakuja, wanakutana njiani. Anamwambia, ya malakal maut, ewe malaika wa mauti, hivi uoni mbingu zimefunguliwa kwa ajili ya kuipokea roho ya Muhammad? Hivi uoni hurul ain wamejipamba kwa ajili ya kuipokea roho ya Muhammad? Jibrili anashuka, anamwambia Muhammad, ya Muhammad, ewe Muhammad, innaka mayitun wa innahum mayitun. Naomba nikukumbushe, wewe utakufa na watu wote watakufa, na Mungu anakutamani hivi sasa, Mungu anapenda akutane na wewe. Mtume anasalim, anakubali lile ambalo Mungu amempangia. Jibrili anasimama kwenye kichwa, Malakul Maut anasimama miguuni, Sayyidina Ali anambeba Bwana Mtume, Malakul Maut anaitoa roho ya Mtume. Mtume anafunga macho. Amirul Mu'minina Ali anachukua mkono anaziba macho ya Mtume, anamuweka Mtume vizuri. Ali anatoka anawaambia watu, adhamallahu lakumul ajr binabiyikum, poleni kwa msiba wa mtume wenu. Fatimatu Zahra analia, anasema katika kulia kwake, ya abata, baba umeondoka duniani, nani atawaangalia mayatima? Umeondoka duniani, malil aramil, nani atawaangalia wajane? Ali kwa wasia wa Mtume akachota maji kwenye kisima kilichopo karibu tu, wala sio mbali sana na msikiti wa Madina, Bi'r Wars. Akachota ndoo 6 akamkosha Mtume. Wakati anamkosha Mtume, Ali anasema wakati Mtume namkosha anabadilika, alikuwa mwepesi, kana kwamba kuna watu wanaombadilisha. Nasikia tasbihi za malaika lakini siwaoni. Kumbe Ali alikuwa na malaika wakimsaidia. Alipomaliza kumkosha Mtume, Ali anamwangalia Mtume, Mtume anang'ara, Mtume anapendeza. Anamwambia, ya Rasulallah, tibta hayyan wa tibta mayita udhkurna inda rabbik. Ulipokuwa hai ulikuwa unapendeza, leo umeondoka duniani vile vile unapendeza, tutaje kwa Bwana wako. Mtume akakoshwa, akakafiniwa na akazikwa. Ashrafu khalqillah, kiumbe mtukufu hakuna kama yeye. Ahlul Bait, watoto wa Mtume nao wakafuata mwenendo huo huo, na sintomsahau Abi Abdillahi al-Husaini katika ardhi ya Karbala. Yaliyomkumba Mtume, matatizo na mabalaa, na mwisho Mungu akaichukua roho yake na roho za Ahlul Bait na matatizo. Ni darasa kubwa kwamba kumbe yanayotukumba sisi bado ni madogo, hatujakumbwa hata ni theluthi yaliyomkumba Mtume, yaliyowakumba na Ahlul Bait. Tunapokumbwa na matatizo kama haya, tukumbuke mitume, tumkumbuke Mtume Muhammad, tumkumbuke al-Imam al-Husaini, tuikumbuke Karbala Iwe mbele ya macho yetu. Tuiangalie Karbala. Je, sisi na yaliyotokea Karbala yanalingana? La ilaha illallah. Yaliyotokea Karbala ambayo hayasemeki, yanaliza, yanahuzunisha, na historia haito yasahau yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin.